Katika hiki kipindi cha El Nino, mvua nyingi zimekuwa zikiendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, na imeelezwa kwamba na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwamba kutakuwa na mvua nyingi sana ambazo zitaendelea mpaka mwezi wa kwanza. Na haya ni baadhi ya athari ambazo zimeendelea kujitokeza katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na hapa ni mkoa wa Manyara katika wilaya ya Hanang ambapo mvua imenyesha kubwa sana na mafuriko kuendelea kujitokeza. Inasadikika mpaka sasa watu zaidi ya 20 wamepoteza maisha na watu zaidi ya 30 wamejeruhiwa kulingana na maji yaliyotoka na mafuriko makubwa sana. Na mawasiliano kati ya mikoa ya Manyara na mkoa wa Singida yamekatika baada ya matakataka kuwepo barabarani na maji kuwa mengi na hivyo kupelekea barabara kufungwa na hivyo kukosa mawasiliano kati ya mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara. Magari yote ya abiria yanayotoka mikoa ya Arusha kwenda mikoa ya Singida, Mwanza yameshindwa kuendelea na safari kwa sababu ya maji kuwa mengi sana. Na haya ndiyo madhara yameendelea kujitokeza na athari za mvua zaidi. Ndugu zangu, popote ulipo, hakikisha unakuwa makini kuzingatia yale ambayo tunayoambiwa na wataalamu wetu wa masuala ya hali ya hewa. Kuwa makini kwa sababu mvua inaendelea kuleta madhara zaidi.